Na kwingineko, mtazamaji, mamia ya wanawake walio katika makundi ya watu wanaoishi na changamoto mbalimbali eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wameelezea kufurahia kufuatia mradi wa upanzi wa mimea ya kienyeji ambayo imeboreshwa kisayansi kupitia kwa taasisi ya utafiti wa mimea na mifugo ya KALRO, kama anavyotaarifu Robert Malala.
Ni shangwe na bashasha katika boma hili la Linus Odonya. Kijiji cha Kilidu, eneo bunge la Teso Kusini, ambapo wanawake kutoka kwa makundi sita watu walio na changamoto mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya kilimo cha vyakula vya kienyeji ambavyo vimefanyiwa utafiti wamekusanyika. Kulingana na wanawake hao pamoja na baadhi ya vijana, walikumbatia kilimo cha mboga, mtama, wimbi, maharagwe ya nyota na mimea mingine ya kienyeji baada ya kupata uhamasisho na pembejeo kutoka kwa taasisi ya KALRO.
Zamani mimi kama sisi tulikuwa tunapanda tu mbegu, tunatoa tu kama ni kwa gala, kama imewekwa kwa store, tunachota tu, tunakong'oa, tunapanda. KALRO ilipokuja ikatufunza kilimo bora, ikatuletea mbegu bora kama vile Nyota beans, wimbi, mtama. Tukaona kuwa inatuletea mazao mazuri.
Ukipanda hayo hizi mbegu za KALRO, hizi mbegu wakati unauza kwa bei ya juu, hasa kama maharagwe.
Imetuwezesha hasa kama vijana kutusongesha katika hatua ambaye hata mimi sikuwa nafikiria ya kwamba tunaweza fika.
Baadhi ya vijana wanaelezea mabadiliko ambayo wameshuhudia kufuatia kilimo hicho, ikiwemo kuwapa mapato na uwezo wa kujitegemea, hasa wakati huu ambapo taifa linakumbana na ukosefu wa ajira, huku wanawake hao wakisema wanaboresha dhamana ya mavuno yao na kuongeza mapato.
Na niombe shirika hii kwa vijana ambayo wamesalia pia hawana mwelekeo, mradi hii kama itakuwa na uwezo ya kupanuka, tungekuwa na uwezo ya kuunganisha vijana wenzetu pia wajiunge, ili tukapata kuendeleza mradi huu ya ukulima ya wimbi, mtama na maharagwe.
Walitusaidia, tuko na maharagwe kwa nyumba, tunao mtama, tunayo wimbi, tunakunywa wimbi. Saizi tunakula mara nne mara tatu kwa siku. Tunawashukuru sana.
Zamani vyenye ilikuwa vimesahauliwa, ndio saizi tunakuza kwa lishe bora. Haswa saizi Oburi Women Group tumeanza kufanya value addition, tuna process unga kutoka kwa wimbi, soya, tunaongeza mtama ambayo tunaizalisha na inatoa kweli tansi nzuri.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kitengo cha utafiti wa mimea viwandani katika taasisi ya KALRO, Dr. Simon Omondi, mradi huu ulifanyiwa majaribio katika kaunti ya Busia, hasa eneo bunge la Teso Kusini, huku jumla ya wakulima 300 wakihusishwa.
Wengi walikuwa hawahusishwi katika miradi katika jamii, na mafanikio ambayo mmesikia ni kwa sababu ya ushirikiano kati ya hawa wakulima na washikadau tofauti tofauti.
They have testified that their lives are better because they were given seeds by KALRO, improved seeds of finger millet, of beans, mainly Nyota beans, as well as the sorghum.
Akiongea wakati wa hafla hiyo, naibu mkurugenzi wa kitaifa KALRO katika kitengo cha mmea Dr. Felistas Makini amesema kwa mradi huu umewapa afueni wanawake na vijana ambao wametengwa na jamii kufuatia changamoto mbalimbali, wakiwemo wanaoishi na virusi vya ukimwi, wakongwe, miongoni mwa changamoto zingine.
Focusing on these groups has proved to us that there are groups we need to focus on all the time we are doing our projects, wherever we are doing them, to ensure that even their lives are also improved and their lives are improved. We were looking mainly on finger millet, sorghum and beans, because these are also traditional crops which have been neglected.
Aidha, Dr. Makini amewarai wenyeji wa kaunti ya Busia kutumia mbegu bora ambazo zimeidhinishwa na wataalam kutoka taasisi ya KALRO ili kuepuka na hasara.
Importance of certified seed is one, certified seed, you are assured it doesn't have sicknesses, it doesn't have diseases or pests, and also certified seed, you are assured of high yields.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala.